Jinsi ya kufuatilia maombi yako ya visa ya Canada. Kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, mimi ni Jesse Vlog Swahili, ninatoa content zinazohusiana na mambo ya safari na visa. Usiache kusubscribe, kushare, kulike kwa ajili ya video zangu nyingi ambazo nitaenda kuziachilia zinazohusiana na mambo ya safari na visa. Kwanza naomba samani kwa mashabiki wangu kwa kuwa kimya kwa muda fulani, na wengine walikuwa na wasiwasi, wanajua labda Jesse Vlog Swahili amepatwa na matatizo gani. Mimi ni mzima wa afya kama unavyoniona katika video hii, ila ni michakato tu ya maisha, ndio maana kidogo nilipotea, lakini nimerudi tena kwa spidi 100 na vitu vikali mno. Usiache kufuatilia videos zangu kila siku napo upload. Leo nimekuandalia content hii, namna ambavyo unaweza we mwenyewe ukafuatilia maombi yako ya visa, how to track your visa application. Sasa basi, unapokuwa umefanya application ya visa Canada, ni lazima uwe unafuatilia, kwa sababu process ya visa Canada inachukua muda. Kwa hiyo ni lazima uwe unafuatilia maombi yako. Kuna wengine wananiambia Jesse Vlog Swahili, tumekaa miezi 6 hatujui chochote kinachoendelea. Kuna mtu amenipigia jana simu ananiambia, dada, nina miezi 6 sijui kinachoendelea. Nikamwambia kwa nini usifuatilie maombi yako? Sijui chochote, sijui naanzia wapi. Kwa hiyo sasa wewe mwenyewe unaweza ukafuatilia maombi yako ni jinsi gani. Usiache kuangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ili uweze kufuatilia maombi yako ya visa ni lazima uwe na taarifa muhimu. Kwa hiyo huyo ambaye anakufanyia process, huyo wakala, ni lazima akupatie namba ya maombi yako, pia akupatie akaunti yako, au unaweza ukacreate wewe mwenyewe akaunti, lakini vizuri pia akakupatia akaunti yako ya IRCC ambayo amefanyia maombi yako ya visa. Kwa sababu ili uweze kujua maombi yako lazima uwe na namba. Pale unaposubmit maombi ya visa ya Canada, IRCC wanakutumia namba ya utambulisho, ambayo hii namba inatakiwa unapoenda kusubmit passport yako, kama wamekutumia email kwamba unatakiwa kusubmit passport yako, ni lazima uwe na hii namba ili uweze kubuki appointment. Kama huna namba yako ya maombi, hauwezi kupata appointment ya kupeleka passport yako. Na pia kama unaenda kufanya biometric, umetumiwa, nenda kafanye biometric kwenye visa application yako. Ili uweze kupata appointment, lazima uwe na namba ya maombi ndio upate kwenda kufanya biometric. Kwa hiyo namba ya maombi yako ya visa ni muhimu sana kuijua na kuwa nayo. Sasa basi, cha kwanza ni lazima uingie katika official website ya Canada, au unaweza ukaingia kwenye Google ukaandika track application status, unaweza ukaandika na ukapata hiyo official website, au unaweza kuingia kwenye VFS Global. Kwa mfano Tanzania, unaweza ukaandika VFS Global Tanzania Canada na ukaingia, alafu utaona kwa juu kuna sehemu, kuna vipengele pengele vingi kusubmit, kuna kusubmit your passport, kwenda kwenye biometric, alafu mwisho anakuambia track your application. Kwa hiyo wewe utakliki kwenye hiyo track application, lakini utakapo kliki utaingia tena, watakuletea ile linki ya official website ya Canada kwa ajili ya kwenda sasa kutrack application yako. Kwa hiyo unaweza ukaingia tu moja kwa moja www.ircc ukaenda moja kwa moja kutrack application zako. Kwa hiyo utakapoingia wao watakwambia ulog in. Kwa hiyo kama huyo ambaye amekufanyia process ya maombi ya visa amekupatia akaunti yako na unajua jinsi ya kuingia, password amekupa na kila kitu, una log in. Kama Hauna akaunti, unatakiwa kucreate account. Baada ya kucreate account yako, utaenda kujaza information muhimu, na katika information utakazotolewa kuna kisehemu cha kuingiza namba ya maombi yako, IRCC namba, namba aliyokupa IRCC utaingiza hapo. Ukishaingiza hapo, ukifungua utaona view your application status. Ukifika kwenye sehemu ya kuview, watakuletea vitu vifuatavyo. Cha kwanza, either atakwambia your application received. Kwa wale ambao wanasema labda huyu agent hajafanya maombi sijui nini, kama amefanya maombi watakwambia your application received. Cha pili, unaweza ukakuta amekwambia in progress, kwamba maombi yako yanaendelea, mchakato unaendelea. Cha tatu watakwambia decision made. Ukiona amekuandikia decision made, ujue kwamba umesharudishiwa majibu, yaani wamesharudisha majibu yako. Kwa hiyo either labda agent hajaona au wewe mwenyewe hujaona. Kwa hiyo hapo ndo unatakiwa uanze mchakato wa kuanza kufuatilia majibu yako. Jengine watakwambia addition information required. Sasa hapo ndo maana nakwambia ni muhimu sana unapofanya maombi kuwa unafuatilia maombi yako, na ni muhimu sana wewe kuwa na akaunti yako, kwa sababu agent hawezi akafanya mambo mengi, hawezi akafanya kila kitu. Kwa mfano kama mimi hapa mwenyewe, unakuta mtu anaweza kaniambia, dada, mnaomba nibukie appointment. Nikifika tu sehemu ambayo labda amenitumia email yake na password, alafu nikaingiza password ikagoma. Kitendo hicho tu cha kusema password imegoma mpaka nirudie kazi yake inaweza ikachukua kesho, kwa sababu nitakuwa nafanya vitu vingine vya watu wengine. Kwa hiyo wewe unaweza ukamlaumu agent, lakini yeye ana mambo mengi na ana watu wengi, hawezi tu akawa na dili na jambo lako. Kwa hiyo jukumu la kufuatilia maombi yako ni wewe mwenyewe. Kama amekufanyia application, lazima akupatie akaunti yako, akupatie na namba yako ya maombi ili uweze kufuatilia wewe mwenyewe. Decision made. Sasa hicho kipengele additional information required, sometimes labda wanataka wapate information za ziada ili waweze kujiridhisha. Kama sasa hujafuatilia maombi yako, unakaa hujui, unakaa sometimes my email haya yanastaki hayafiki sijui. Kwa hiyo lazima uingie kwenye website na kuanza kufuatilia maombi yako ili uweze kujua kitu gani kinachoendelea katika migration. Usikae kimya ukaanza kulaumu maagenti. Maagenti wana kazi nyingi. Unapofanyiwa maombi yanaposubmitiwa, ni lazima vinavyoendelea vyote uwe unahusika mwenyewe, ingawa kuna maajenti wengine hawataki kuwahusisha wale watu ambao wametuma maombi. Sio vizuri, kwa sababu maajenti wana mambo mengi, wana watu wengi na wana mambo mengi, hawawezi kukufuatilia wewe jambo lako. Wengine wameshindwa kupata matokeo kwa sababu agent hakufuatilia. Yamkini labda umeambiwa kuna information unatakiwa uzipeleke, huna akaunti yako wewe utajuaje? Kwa hiyo ndio unakuta sasa mtu anakaa mwaka mzima haelewi chochote, kumbe kuna taarifa anatakiwa azipeleke. Labda agent katumiwa email hakuangalia. Kwa hiyo wewe mwenyewe kama ukiwa unafuatilia maombi yako unaweza sasa ukajua kumbe natakiwa nipeleke information hii, natakiwa nipeleke hiki ili maombi yangu yaweze kufanyiwa kazi. Kwa mara nyingine tena, usisahau kuacha kusubscribe channel hii kwa ajili ya taarifa nyingine ambazo nitaenda kuzitoa zinazohusiana na mambo ya safari. Huduma ninazotoa, ninajaza fomu za visa, ninaandika barua za kuomba visa, ninabuki kwa ajili ya appointment ya visa, pia ninabuki kwa ajili ya hoteli reservation. Hivi vyote Ni kwa ajili ya kwenda kufanya visa application. Kwa hiyo kama unatarajia kuomba visa usiache kunitafuta na uwahi sana. Kama unataka kuapply visa uwahi mno, usiwe unachelewa. Ukinikurupusha nitakuwa na mambo mengi, sitoweza kufanya kazi yako. Kwa wale ambao wanafuatilia maombi yao ya visa, ni muhimu sana kutunza information zako, kutunza dokumenti zako, utunze kila kitu IRCC walichokutumia kwa ajili ya kuweza kufuatilia maombi yako ya visa. Karibu tena katika channel hii ya Jesse Vlog Swahili.